Serikali imefanya maamuzi na maamuzi hayo yameridhiwa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya ujenzi wa vyuo vya VETA kimoja kimoja kila mkoa. Zoezi hilo limekamilika. Sasa tumeshuka chini, tunajenga chuo cha ufundi cha VETA kila halmashauri ya wilaya. Miongoni mwa halmashauri ambazo zimepata bahati ya kujengwa kwanza ni pamoja na Buhigwe. Hiki kinaingia kwenye vyuo 29 vya awamu ya kwanza ambavyo vinajengwa nchini kote, kila halmashauri. Kwa hiyo Buhigwe mna bahati ya kuwa chuo kinajengwa, na mimi leo nimepata heshima ya kuja kuweka jiwe la msingi. Maana yake ni nini? Hiki chuo hakitasimama, kitaendelea kujengwa mpaka kikamilike. Na wana Buhigwe mnaona hatua tuliyofikia. Tunachofanya sasa, tunatengeneza vyuo ili vitoe ujuzi, elimu ya ujuzi maalum. Vijana wetu hawa wanaweza kujenga, vijana wetu wao wanaweza kuchomelea, kutengeneza magari, kuwa mafundi umeme, wataalamu wa tehama.
Vyuo hivi katika awamu hii ya kwanza tunajenga karibu vyuo 29, zaidi ya bilioni 48.6 zimekwenda kutumika au zinatumika katika maeneo haya katika awamu hii ya kwanza. Na sisi kama wizara tutasimamia kwa weledi na umakini mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba kiu ya Mheshimiwa Rais, yale maono yake na mapendekezo yake na jinsi anavyotaka iwe, na sisi tutakwenda kutekeleza kwa kadri mwenyewe atakavyokuwa amependa.
Kwa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha wilaya ya Buhigwe ambacho mheshimiwa kinajengwa kwa fedha za serikali kwa makadirio ya gharama ya shilingi bilioni 2.4, lakini hadi sasa tumeshapewa bilioni 1.6 na zimetumika kujenga hadi hapa tulipofikia, ambapo majengo 15 kati ya 17 yamekamilika kuwezekwa, lakini jengo la utawala limeshaezekwa, imebakia sehemu ya ghorofa katikati, kwa sababu katikati tuna ghorofa inapanda juu, na jengo la ufundi magari nalo linaendelea kuwezekwa. Mengine yameshaezekwa, yameshawekwa mifumo ya umeme wa awali na yamesha kuwekwa branding kwa ajili ya kupiga dari. Kwa hiyo tuko tayari kukamilisha majengo haya ifikapo mwisho wa mwaka ili tuweze kuanza kutoa mafunzo mwezi Januari mwaka 2022.